Mimi ni Mashirima Kapombe na kusihi uandamane nami hadi tamati. Tunaanza katika ukanda wa Pwani ambapo watu wanne wanashukiwa kuuawa na wanamgambo wa Al Shaabab katika sehemu ya Bobo, eneo la Hindi, kaunti ya Lamu. Tukio hilo lilizua vurumai na mvutano miongoni mwa wakazi ambao waliandamana na hata kufunga barabara wakidai vyombo vya usalama vimechukua muda kuwafikia licha ya kutoa taarifa mapema. Ni taarifa ambayo tunafuatilia kwa kina, ambapo wakazi hao aidha walizuia mabasi yaliyokuwa yakisafiri kutoka eneo la Mokowe hadi Mombasa kwa sababu ya ukosefu wa usalama maeneo hayo. Tukio hilo linajiri siku tatu baada ya shambulizi la basi kilomita chache kutoka Hindi katika eneo la Witu. Maafisa wa polisi wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Lamu wako maeneo hayo kufuatilia kinachojiri. Kwingineko, hatimaye maaskofu wa kanisa Katoliki waliokuwa kimya sasa wamezungumzia matukio ya baada ya uchaguzi wa urais uliofutiliwa mbali na mahakama ya juu humu nchini. Hebu tuwasikilize.
On one hand, we are particularly concerned by the NASA threats to boycott the fresh presidential election that was ordered by the Supreme Court if their ultimatums are not met. On the other hand, we have seen Jubilee leaders acting as spokespersons of the IEBC. These actions infringe on the independence and authority of IEBC. We as bishops call on all Kenyans to develop constructive channels of dealing with the challenges IEBC is faced with and to stop attacking the institution charged with the responsibility of managing elections.
Let's use dialogue as the only avenue to solve conflicts. We have all to learn a discipline. Leadership should be provided even when there are conflicts, so that we learn the discipline of living as one unit as a country.
Let the children given their time to have their rights according to the Constitution again, the rights to do their exams. Postponing is not solving an issue. Why tamper with the future life of your citizens of Kenya, the future life of citizens of Kenya, because of the election of the seats? There's something wrong with our leaders somewhere.
Hebu sasa tuangazie taarifa kuhusiana na uchaguzi wa maspika na manaibu wao katika mabunge mbalimbali ya kaunti ambapo shughuli hizo ziliendelea kuanzia mapema leo asubuhi. Ali Manzo na mkusanyiko wa taarifa hizo.
Shughuli za uchaguzi wa maspika wa bunge zinaendelea huku kwa mara ya kwanza kaunti ya Homa Bay ikimkabidhi majukumu ya spika mwanamke ambaye ni wakili Elizabeth Ayoo.
In the office of Speaker of the County Assembly of Homa Bay County.
Ayoo alichaguliwa kwenye uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali baada ya kuvutiwa na wagombezi 13. Wakili Ayoo alishinda katika awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza kupambana na afisa wa zamani katika serikali ya kaunti. Huko Kisumu, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha TNA Onyango Oloo sasa ndiye spika katika bunge la kaunti ya Kisumu. Oloo alishinda nafasi hiyo kwa kupata kura 32 na kumshinda wakili Ken Amondi aliyepata kura 11. Na kutoka bunge la kaunti ya Busia, Bernard Wamalwa alichaguliwa spika kwa kupata kura 49 kati ya kura 53 ya wanachama wa bunge hilo. Wamalwa anayehudumia bunge hilo kwa muhula wa pili ametoa changamoto kwa wawakilishi wadi kuwajibikia utendakazi wao na kusisitiza jukumu la kutekeleza ugatuzi. Naibu Spika Lawrence Okale alichaguliwa bila kupingwa. Na kutoka Migori, mahakama kuu imetoa agizo la muda linalosimamisha ushindi wa uchaguzi wa mwakilishi wadi wa Akademia Kaskazini Boaz Okoth Alhamisi wiki jana kama spika wa bunge. Jaji Anthony Mrima alipeana agizo hilo kutokana na kesi iliyowasilishwa na wakili Kirari Omarwa, ambapo washtakiwa Okoth na kaunti ya Migori wasiendelee na shughuli zozote za vikao vya bunge hadi kesi hiyo itakapokamilika.
Na moja kwa moja sasa nakupeleka hadi katika bunge la kaunti ya Nairobi ambapo shughuli ya kumchagua spika inaendelea hivi sasa. Kumbuka ni watu watano ambao wameelezea nia ya kuweza kuchukua nafasi hiyo, ambapo pia yule spika wa sasa ama yule ambaye katika hatamu iliyopita ambaye ni Alex Ole Magelo ni mmoja wale ambao wanataka kupata nafasi hiyo. Hebu tusikize.
1 plus 27. 91 plus 27 plus 4. Plus 4. Agents, agents. Wapi hizo za Elachi?
Don't. Zila, give direction. I'll give direction. Don't put now. Honorable members, I wish to announce the results of the first ballot. Honorable Karen Wanjiku, 1. Mr. George Wainaina Njogu, 4. Mr. Abdi Ali Abdi, 27 votes. Beatrice K. Elachi, 90 votes. Honorable members, as I communicated earlier, that for a person to be elected as a speaker, the person within the first vote, the person must garner at two-thirds of the total number of members, which is 122, and therefore the number is 81. So the candidate with the highest number of votes, in this case, obtained 90 votes, and therefore meets the threshold as provided for in the standing orders. Honorable members, having met the two-thirds threshold as prescribed under the standing order 8-1, I therefore declare Beatrice K. Elachi as the duly elected Speaker of the Nairobi City County Assembly. Honorable members, standing order provides that immediately the results are declared, which I've already declared, all the ballot papers used in the selection of a speaker shall be packed and sealed in the presence of the County Assembly and kept in the custody of the clerk for a period of 6 months and shall thereafter be destroyed. I now direct the ballot papers be packed and sealed for the safe custody. Sergeant at Arms.
Naam, ni picha za moja kwa moja kutoka bunge la kaunti ya Nairobi ambapo wameweza kutangaza kuwa Beatrice Elachi ambaye alikuwa seneta sasa ndiye atakuwa spika wa bunge la kaunti hiyo baada ya kupata zaidi ya kura thuluthi mbili zilizopigwa katika bunge hilo, yani ameweza kupata kura 90 kati ya zote ambazo zilizopigwa, akiwa anafuata kwa karibu na Abdi Ali ambaye ameweza kupata kura 27. Ni taarifa za hivi sasa ambapo sasa Beatrice Elachi atakuwa spika wa bunge la kaunti ya Nairobi baada ya kuweza kuchaguliwa kwa wingi wa kura pamoja na kuweza kufikia yale masharti ya kuweza kuwa spika wa bunge la kaunti kwa kupata zaidi ya thuluthi mbili ya kura hizo.
Mwanahabari wetu Patrick Amimo yuko katika eneo hilo, atakuwa anatuarifu zaidi kuhusiana na yanayojiri katika bunge la kaunti ya Nairobi. Huko Nakuru, mkutano ulioitishwa na viongozi wa chama cha Jubilee uliishia kwenye mkwaruzano na kurushiana maneno baada ya wao kutoelewana kuhusu orodha ya wagombea wa kiti cha spika. Victor Ogale anaarifu zaidi.
Huyu kifaranga hii
Ni mkutano ulioitishwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee kaunti ya Nakuru David Manyara kutathmini kuhusu orodha ya wagombezi wa wadhifa wa spika wa bunge la kaunti hilo, ambako mbunge wa zamani wa Subukia Nelson Gachuhi, waziri wa barabara wa kaunti hiyo Joel Kairo, katibu wa Jubilee tawi la Nakuru Peter Cheruiyot na Waithanje Mutiti pamoja na kiranja wa kaunti hiyo Joseph Malinda wanawania kiti hicho. Hata hivyo, kuwepo kwa Joseph Malinda kinyang'anyironi hakukuwafurahisha baadhi ya viongozi hao wa Jubilee. Kisa na maana, anakisiwa kuwa mfuasi wa muungano wa NASA. Kilichofuata ni David Manyara pamoja na Kibet Komen aliyekuwa mgombezi wa eneo bunge la Rongai, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri kutoa matamshi makali kuhusu swala hilo.
Nyinyi MCAs nimewasikiza sana na mnaanza kusema ya kwamba mtapea mtu ya NASA awe spika. Nimewasikia. Mimi nawaambia mujaribu kuleta hiyo mtu ya NASA, ndio mtajua sisi ni nani na mtajua hasira yetu ni gani. Nyinyi mujaribu. Mimi nawaambia huyo mtu ya NASA mkimweka spika mtatuona. Mliletwa na suti hapa.
Kwa wakati mmoja, Manyara anaonekana akitofautiana na mwakilishi wa wodi ya Nessuit Samuel Kipkemoi Tunoi. Hapo baadaye walitulizwa, lakini hamaki zao hazikukomea hapo, kwani waliendelea kuzomeana mkutanoni.
hapa Nakuru County na Kiambu County ndio ngome ya Jubilee. Kama unataka kupiga kura ya NASA, kaa kando siku hiyo.
Sasa hapa sio mchezo. Punda ikifika kwa mteremko, waache ijisaidie na breki zake. Hakuna mambo mengine sasa.
Hapa tunapiga kura za damu. Hapa hakuna mambo ya kuambiana ilikuwa ama ikaenda. Ni tutoke tupige kura, na lazima tutoe watu. Sasa tutaenda hata magari zitakuwa kwa hospitali, zitatoa hata wagonjwa huko wetu wapige kura warudi.
I am not ready to work at a National Assembly where the commander-in-chief is Raila Amolo Odinga. I'm not ready. So we must make sure that the president of this country shall, sio will, shall remain His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta.
Raila as the flag bearer for NASA, assuming hata ashinde, hata shetani gani akuje, na parliament yote iko na Jubilee, ataongoza wapi? Ataongoza wapi? Senate we have over 62%. Hata akishinda, how is he going to rule? So we are going through another 60 days of wasting time.
Victor Ogale, KTN News, kaunti ya Nakuru.
Tuvute pumzi kidogo kutoka kwa taarifa hizo za siasa, tuangazie mazingaumbwe ya Mombasa ambapo wakazi wa Bamburi huko Mombasa waliamkia tukio lisilo la kawaida baada ya wezi wawili kudaiwa kuiba gari kisha kuanza kucheza wakiwa uchi wa mnyama. Francis Mtalaki hivi sasa anaungana nasi kwa njia moja kwa moja kutoka afisi zetu katika eneo hilo. Mtalaki, kama unanipata, yaonekana mtashtua watu kufika Mombasa. Hali ikoje kufikia sasa kuhusiana na washukiwa hao?
Naam, asante sana Mashirima. Kwa sasa kumetulia kutokana na ile vihoja na viroja ambavyo viliweza kushuhudiwa majira ya asubuhi kuanzia saa 12, saa 1 hadi mida ya saa 2 katika maeneo ya Masters Bamburi, ambapo wengi wa wakazi ambao walikuwa wanakwenda kazini kwenda kufanya shughuli zao za kawaida walilazimika basi kuweza kupitia pale kuweza kuona vile viroja, na ni mabwana wawili ambao ni vijana wa makamu ambao waliweza kusemekana kwamba Aliiba gari lile siku 5 zilizopita. Tukaweza kuongea na mmiliki wa gari. Yeye anasema kwamba siku ya Ijumaa iliyopita alikuwa katika moja ya maeneo ya burudani pale Kiembeni, katika maeneo ya Kiembeni Estate. Akasema kwamba mida ya usiku alipokuwa anaondoka hakupata gari lake, ndipo basi akaenda karipoti katika kituo cha polisi cha Kiembeni wakati huo. Na baada ya hapo pia rafiki akamweleza bwana, yupo mganga wa kienyeji ambaye anafahamika na hili na lile, na akaweza kumweleza na akaweza kushawishika kwa njia moja au nyingine, na ndiposa akajipata akawa basi akapeleka ile hoja yake kwenye mganga huyo wa kienyeji, na pindi alipoweza tu kupata kile ambacho waliweza kufahamishwa hapo awali, aliweza kuhakikishiwa kwamba na yule mganga wa kienyeji ambaye tumeweza kufahamu kwamba ni kijana ambaye wa miaka 19, akaweza kumhakikishia kwamba katika siku 5 hivi, siku 7 samahani, ataweza kupata gari lake, na kadri na hayo pia ataweza pia kupata wale ambao watakuwa wameiba gari hilo. Na ndiposa leo ambayo ni siku ya 5 Mashirima, asubuhi ya leo basi wawili hao waliweza kupatikana katika eneo lile la Bamburi wakiwa uchi wa mnyama, wakiwa wanacheza, mmoja wao akiwa na nyoka, sijui ni nyoka ama uitwe babu. Wengi wameweza kuuliza maswali chungu nzima hapa katika kaunti ya Mombasa, iweje nyoka anatoka kwenye gari? Lakini kulingana na huyo mganga wa kienyeji anasema kwamba kuna vitu alivyovipanda pale ndani, na akaweza, gari hilo lilikuwa mbali, akaweza kulivuta kwa njia moja au nyingine. Na kwa sasa basi kwa sasa shughuli yenyewe imeweza kukamilika. Tunafahamishwa kwamba washukiwa wao wawili tuliweza kuacha wakiwa wameregeshwa katika kituo cha polisi cha Bamburi, ambapo ndio wameweza kufunguliwa mashtaka, na kisha tulifahamishwa kwamba huenda tu hii leo wangeweza kufikishwa mahakamani, lakini bado hatujathibitisha kama waliweza kufikishwa mahakamani hadi sasa. Mashirima,
Mtalaki, kama mganga wa miaka 19 anaweza kuvuta wezi walioiba gari, kweli watu watakuwa na imani na polisi tena? Wananchi wa Mombasa wanasemaje?
tumeweza kuwauliza wananchi wa kaunti hii ya Mombasa, wao wanastajabishwa na wanasema katika tukio moja ambalo liliweza kujitokeza pale katika maeneo ya Kiembeni anakoishi mganga huyo, wanasema kwamba iweje wakati ambapo mganga huyo basi aliweza kutoa masharti, ambapo sisi tulipo tukapewa masharti tukaelezwa kwamba mtu yoyote asijaribu kuingia pale mpaka atoe ruhusa. Hata maafisa wa polisi OCS aliyokuwa pale hakuweza kudhubutu kuweza kupingana naye, na hilo pia likawa linastajabisha, iweje maafisa wa polisi wanapopewa amri na waganga hawa wa kienyeji wanatii amri na wanatii vilivyo, hadi pale alipoenda akafanya mazingaombo yake, tukasikia nyoka nini twaje kuku hizi zikiweza kupiga makelele kule ndani, ndio tukapata kuona pia kuku akichinjwa, kuku mweusi huyu. Na alipochinjwa ndio kila mtu basi akaruhusiwa kuingia ndani kuona kile ambacho walikuwa wanafanya. Na maswali ambayo wengi wanajiuliza, pia wakazi wanashindwa, mbona maafisa wa polisi wakashindwa basi kumdhibiti yule bwana? Labda ni kutokana na ile mazingaombo alikuwa anafanya, na alipofika katika eneo la tukio aliweza kupanda kwenye lile gari, na wengi wakajiuliza anapanda akifanya nini, na mambo yale leo akiwa akifanya labda ndio aliweza kuwafanya wengi wakakaa kando na kuwapata kuogopeshwa. Na kwa njia moja au nyingine pia unapata kwamba alitoa masharti, na yale masharti ambayo alikuwa anayatoa na onyo alizokuwa akitoa, basi ndio labda maafisa wa polisi wakawa wako kando, kwani waliambiwa pale lile gari walilolibeba wakalipeleka kutoka eneo la tukio na kuelekea katika eneo ambalo ni kituo cha polisi cha Bamburi. Waliambiwa lazima wafanyiwe mawili matatu, na wengi tuliweza kuwashuhudia wakipakwa vitu vingine ambavyo vina maji, wananyunyuzia kidogo kwenye kichwa, kwenye mikono. Wakazi pia wanakaa, walioshika gari na pia waliowapiga wale ambao ni wawezi, wakasemekana kwamba lazima pia wao waweze kusafishwa kwa njia moja au nyingine, ndiposa kama kuweko na laana zozote kama anavyosema yule mganga, zisiwe ziwaondokee na tabu yoyote basi iweze kuwaondokea. Mashirima.
Naam, asante sana Francis Mtalaki. Kuna maswali ambayo mwelekezi wangu Raul anauliza, lakini naogopa kuyauliza, maanake ukisema kama wenyewe hapo wanaonekana kuwa ni kana kwamba wamevaa sare Sijui kama ndio sare za hospitali yao ama ni vipi, lakini kwa sasa tuelekee hadi katika bunge la kaunti ya Nairobi ambapo kama nilivyokuarifu awali, katika raundi ya kwanza ya uchaguzi wa spika katika bunge hilo, aliyekuwa seneta Beatrice Elachi aliweza kuchaguliwa kama spika wa bunge la kaunti hiyo baada ya kupata zaidi ya thuluthi mbili ya kura zilizopigwa, yani kura 90 na 91, 90 kunradhi, kura 90 na naibu wake atakuwa Kamangu Nyumo ambaye pia ni wa chama cha Jubilee. Hivi ndivyo mambo yalivyo hivi sasa, wakati ambapo Beatrice Elachi anapokula kiapo cha kuwa spika wa bunge la kaunti ya Nairobi.
Honorable members, Mr. Clerk, our Senator, our Governor, our Deputy Governor, honorable members in the gallery, good afternoon. I take this opportunity to thank the Almighty God for giving me another chance to serve the people of Nairobi County. I'm humbled, and I want to thank you all for the honor you have bestowed on me as the second Speaker of the County Assembly of this city. In 2010, Kenya adopted a new constitution. One of the key hallmarks of that constitution is the adoption of devolved systems of government. Devolution is at the center of transformation for the country. Article 174 of the Constitution itemizes the functions of devolution. The functions revolve around ensuring equity in the distribution of national resources, enhancing a sense of belonging to all Kenyans, and promoting democratic and accountable exercise of power. Honorable members, each of the 47 counties are distinct. They have to design their paths of realizing the promise of devolution. In doing so, they exist both county government and a county assembly. We have been entrusted with the responsibility of delivering for the people of Nairobi as members of this august House. To do so, we have to be true to our oath of office, the promise you all made to the electorate during campaigns and the constitutional stipulations. The role of every legislative assembly is to legislate, oversight, and respect, and represent. We will be expected to deliver on each of these areas. As a house, we have to remember that the citizens will judge us not by how much we disagree, not by how much we procrastinate, not by how many meetings we attend, not just by the wards we represent, but by how much we make their lives better. It is consequently incumbent on us to set our targets on each of our legislative rules and get down to business. As we debate in this House, let us not lose sight for the fact that we exercise delegated authority. The power bestowed upon us by the citizens of this county is one we should use fully and for their benefit. Honorable members, Nairobi is not just one of those 47 counties. It is also the capital city of our motherland, Kenya. The assembly is also the largest in the whole of the country. It is the second to Parliament. As members, I urge all of you to To appreciate two implications of being the capital city. First, we are the host to the seat of national government. We thus have to give true meaning to the constitutional stipulations that counties are distinct but interdependent. We are required to promote a culture of consultation and cooperation with the national government and national institutions. Being a legislative assembly, while we are distinct, there's a lot we can gain from greater linkages with the Senate as the legislative arm that is designed to protect and guard devolution at the national level. Honorable members, having been a senator, I know that the relationship between county assemblies and the Senate can be improved. We both are designed to serve the same interest, which is to ensure that devolution delivers on its promises. We are neither subordinate to nor in competition with the Senate. I hope members will join me in cultivating a respectful and deeper relationship with the Senate so that Nairobi can become a model of legislative light, guiding devolution and ensuring progress for the residents of the county. As Speaker, my role is to guide debate and to ensure that the dignity of the House is maintained. I will be Speaker for all members, the majority party and the minority party have constitutional responsibilities and recognition. The House requires each of you to play your role for it to deliver on its mandate. I urge you to promote a spirit of give and take and to compromise so that we have as much as it's possible delivered in a bipartisan manner as possible. There is no law that once enacted only benefits those who voted for the majority of party or the minority party. Every legislation affects the residents of this county. There is no budget that is only for a specific section of this city. I urge all of us to never lose sight of this greater good. Politics is competitive. The House is a place for bringing those opposing ideas to the table.
Kaunti ya Nairobi ambaye ni Beatrice Elachi hapo akiwa anatoa hotuba yake ya kwanza baada ya kuchaguliwa kwa wingi wa kura kuweza kuwa spika wa pili wa bunge la kaunti ya Nairobi. Katika hatamu ya uongozi iliyopita, Alex Ole Magelo ndio alikuwa spika wa bunge la kaunti hiyo. Baadhi ya mambo ambayo ametaja ni kuwa yeye atakuwa spika wa wote, sio tu wa upande ambao una wawakilishi wodi wengi, yani wawakilishi wodi wa chama cha Jubilee, na kuwa anawarai wawakilishi wodi hao kuhakikisha kuwa wanafanya kazi kuhakikisha maisha ya watu wa Nairobi yanaimarika, pamoja na kuwa watahakikisha kuwe na usawa katika ugavi wa rasilimali katika kaunti ya Nairobi. Napumzika kidogo, nitakaporejea tutakuwa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mdahalo. Kama nilivyokuarifu, leo tunazungumzia usimamizi wa afya humu nchini, ikiwa ama muungano wa matabibu wakiwa wametoa masharti kuwa huenda wakafanya mgomo ama wakaanza mgomo ifikapo tarehe 15 mwezi huu iwapo matakwa yao hayataweza kutekelezwa. Tuko naye hapa studioni mwenyekiti wa muungano huo ambaye ni Peterson Wachira pamoja na katibu mkuu ambao watakuwa wanatueleza kuhusiana na ni mambo gani haya ambao wana malalamishi na nini ambacho kinawafanya wahisi lazima waende kwa mgomo. Na tulikuwa tumekuuliza, je, unaridhishwa na usimamizi wa sekta ya afya humu nchini? Je, unaridhishwa na sekta ya afya, usimamizi wa sekta ya afya humu nchini? Nambari ya rafa ni 22155 au kupitia mtandao wa Twitter @KTN News @mKapombe. Tutakuwa tunaangalia baadhi ya jumbe ambazo Zitaweza kuingia hapa studioni na kujadili swala hilo kwa kina. Napumzika kidogo, usiondoke.
This is KTN News.